Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo nakuambianga inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo mazee wewe ni mgeni, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ni ya muhimu sana. Shukran. On Wednesday kumekuwa na sherehe kubwa ya Arsenal ikiingia semis. Leo Thursday tumekuwa na sherehe kubwa zaidi ya Manchester United ikiingia semis. Sijui Chelsea mmepitia wapi kufika hiyo semis. Siwaoni. 2-1 or 1-2 na Legia Warsaw na wapiga nyumbani.
Unajua saizi umeona watu wa Manchester wamesherekea mbaya sana kwa sababu wamequalify kwenda second round. That is semi final. Arsenal jana walisherekea mbaya sana. Wamequalify kwenda semi final. Chelsea hata umeona kwa uwanja. Tumequalify lakini watu hata wanatoroka kama hata game haijaisha. Kwa sababu we are not sure. We are not sure. Okay, we as fans, it's like we are having some difference between the fans and coach. Because we are not coordinating, by the way. Because we are not blaming players, instead we are blaming coach. Because coach is not giving us directions. Coach is just going into a pitch with whichever lineup he's having and without any consultation. And he's not listening to fans. So it's something like we are divided. You can imagine the entire world was celebrating Manchester was scoring a fifth goal. You can imagine. But for Chelsea, it's like imekuwa history. Because hatuelewi ni kwa nini Maresca sasa anachukua tuchukulia nani Gusto na anamwambia Gusto leo wewe ucheze namba 3, wewe utoe Cucurella ucheze namba 3. Na tuko na namba 2 hapo hata ina struggle, haiko stable. Anatupa Gusto namba 3. Maresca anakaa chini anafikiria, anasema James last time hauko hata hukucheza last time. James wewe ndio unaanza first 11. Akia nani? Kuna kuanga at least kuna anasemanga consistent. Somehow you should have consistent. Uko na very good number of players. You played last match. You struggled. Then if you want to come up with a good lineup, can you try to test these players? Because now they played last match and tulikuwa expect wa win, hawaku win. And this one ni game yenye iko tuseme sema ni timu yenye iko inasumbua sana, iko chini. Can you test them? Give them, okay, sema tu wacha niamue tu nione nipima hii timu nguvu. Watume wacheze. Wewe unaenda kukutana na timu you are willing to adjust. But this one, Maresca, you are flopping. You are flopping and you are struggling also to change like other people who are winning. Kuna watu wana win huko nje, wewe unajaribu ku adjust kama wao. Kwa nini wewe usijaribu tu kukua tu kusema tu now let me look for my players? Hata kama si umepewa wengi wenye can you look for your own players? You can imagine. Tumekuwa na Jackson kwa hiyo uwanja, tumekuwa na Palmer kwa hiyo uwanja. I'm very much sure Jackson and Palmer, they are very much disappointed. And niko very much sure hata Jackson si ati walitolewa, ali request kutolewa. Kwa sababu wewe umeweka nani ya Jackson kwa uwanja, au umefunga njia zenye anatakana apate mpira zote. Zote umefunga. Umeweka Palmer kwa uwanja na umemtumia spy. Unajua nani Dewsbury. Dewsbury anakaa kama spy kwa Palmer. Kwa sababu kitu yenye Palmer anatakana, vitu yenye anatakana occupy, Dewsbury ndiye atakimbia hapo tu anapita pita na pita pita. But the time umeona mara mingi Palmer akipata mpira kidogo hivi imeenda. Because hata creativity inamsumbua because ana ile space, ana ile freedom ya kutawala kwa hiyo area yake. Kuna tu mtu anapita anaenda. Kama si anafikiria anarudi. Anashindwa kurudi. By the time anajiuliza ni nani, anaona mtu amesimama na yeye hapa. Namwambia ba twende wapi? Sasa unashindwa hadi okay, nitafanya nitacheza aje hapa mahali. Ndio inafanya hata Palmer ana fall back, anakuja paka huku nyuma. Sasa anaweza kama defensive midfielder apatie Dewsbury hapo time nini space hapo mbele akimbie. Pura kabisa.
Hey, matatizo ya Chelsea ni mengi na hata you just wonder where to start or where to finish. With this kind of performance, ukiangalia Arsenal wako na matumaini ya kushinda Champions League, United wako na matumaini ya kushinda Europa League. Hii Chelsea na Maresca, are you really confident Chelsea gonna win the Conference League?
Okay, Maresca mimi nimesema kama ni win ya Conference League, then Maresca first should go for check up, mental check up. Because Maresca is not part of this team. Maresca is just fighting this team. The little creativity that is maybe growing up, Maresca is going for it to destroy it. Kwa sababu kama angekupatia hawa vijana space ya hata wenyewe kujipanga, at least tungekuwa sasa tungekuwa tunaona game ina flow. Sasa hivi umeona Manchester wamepigwa 2-0, wamescore 2-0. Hiyo inamaanisha kulikuwa na ile pattern ilikuwa inakubali, ilikuwa inaingiana. But ikafika mahali maybe ika flop. Chelsea tumepigwa 2-1. Still hata game yenye tumecheza yenyewe we can't tell. Because wanasemanga sometimes we should have something to build on.
Unaona? Tumekuwa na ile, I don't know how to put it, because tumekuwa na mpira mingi zinacheza hapa nyuma hivi, zinacheza hapa nyuma hivi. Lakini they cannot build on that one because there is no any link up. Na Maresca amekaa chini amenyamaza, amechukua midfield ni kwa defender ni kwa midfield. Na defender tena ameweka defender. So mpira yote ndio ichezwe mzuri, wasikie kama wako na mpira, lazima wapige nyuma, wapige nyuma. Lakini mtu mwenye kukutana hapo at least kulinga hao watu au hizi nini mbili hakuna. Ni Maresca ametulia. Okay, mimi nimefika mahali nikasema maybe anatumia James with the time atamchange. But Maresca is comfortable mpaka tumecheza mpira tumemaliza, amepigwa lakini yeye kwake bora amequalify, hana shida. But what I'm telling Maresca is this. Maresca should listen to fans because we don't have any link up between the fans and coach. It's like coach is now trying to fight back, to fight the fans back, and which is very wrong because you are having players, you have everything maybe in your hands to show that, to prove that you are a coach. But Maresca is not, is doing nothing. And in fact hata nimesema kama tu watu wa hii team coming next season it will be the same story because huyu ni mtu ana nia ya kusaidia hata hii. It's like angalia kwa mind yake. Sisi tulikuwa wa shule tukwambia kwa akili yako ingali na maziwa. Mind ya Maresca sasa hizi ingali kwa Championship. Hajakuja kwa Premier League. So it's his story.
Usikose kubonyeza kile kidude cha subscribe na ujue tunakupenda.